Asante sana. Mimi ni mchungaji, naitwa Mchungaji Erasto Vedasto na nimeoa pia.
Amina.
Nina mke na watoto wanne. Mke wangu kwa bahati nzuri hayupo hapa, yuko chuoni, chuo cha Biblia pale Mwanza, na atakuwa sasa anahitimu mwaka huu, ni mwaka wake wa tatu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana ambaye ametuita tumtumikie. Historia kwa ufupi, mimi ni Muhaya aliyeokoka, lakini wazazi wangu ni wachungaji. Mimi nimezaliwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, tarafa ya Kamachumu, kijiji cha Busingo. Kwa baba yangu ni mchungaji, ila baba ni mchungaji wa kanisa la EAGT. Na mimi Mungu aliniita kabisa kwa maelekezo nimtumikie Mungu katika kanisa la TAG. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Kwa kifupi, kabla ya kuanza huduma hapa nimepitia kwenye mikono ya wachungaji wengi. Nimepitia kwenye mikono ya wachungaji wengi. Kutoka kwa baba yangu, lakini nilikuja pale Geita, nimelelewa na Askofu Simon Masunga. Kutoka kwa Simon Masunga nikaja Arusha nikiwa mwenyewe, nilikuwa kijana sijaoa.
Hapo hujaoa.
Nikaja mpaka pale Arusha, lakini nikachagua kuabudu katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Calvary Temple, wakati huo likiwa linaongozwa na mchungaji ambaye ni marehemu sasa, Wilson Kimaro, ambaye sasa hivi ni marehemu, lakini anaendelea sasa ni mtoto wake ambaye ni Philip David, ndiye anaendelea na kazi ya Mungu pale. Kwa hiyo walinilea, na baadaye nikiwa naendelea hapo ndo nilipata na maono ya kuoa pale pale, na ndo nimefungia harusi yangu. Ilikuwa 2005 mwezi wa 7 tarehe 23 nikawa nimefunga ndoa pale.
Hongera sana.
Kwa hiyo tuna story ndefu hapo na mke wangu. Mimi nilitokea kusikia wito wa kuoa, na kama vijana na kama ilivyo nilivyofikia wakati huo, nikamuona binti ambaye nilimpenda kanisani, kwa anaitwa Esther, na wazazi wake wakati huo walikuwa Waislamu, lakini yeye alikuwa ameamua sasa kuokoka. Kumbe wakati anakuja kanisani kuokoka, alikuwa ana hitaji lingine. Aliingia kanisani ili wamuombee hilo hitaji lijibiwe, lakini hakujua kama alikuwa mwathirika wa HIV. Baada ya kukaa kanisani, yeye mwenyewe sasa akafika mahali akawa amepata mchumba pale kanisani. Na wakati huo ameshagundua vipawa vingine, sasa akajikuta ni mwimbaji pia, akawa anaimba kwaya. Na wakati anaendelea pale kanisani akapendwa na kijana mmoja ambaye kijana ni rafiki yetu, huwa tunasema kila mahali na haitupi shida. Yeye ni mfanyabiashara anaitwa Justini, yuko Dar es Salaam. Mahali alipo tu anaweza akawa ananiona na anafurahia hiki ninachokisema. Ni mfanyabiashara yuko Kariakoo pale, lakini pia ni mshirika wa Ubungo, kama atakuwa bado yuko Ubungo TAG pale. Yeye ndiye alitangulia kumchumbia sasa ambaye ni mke wangu leo. Kwa hiyo wakati wanaenda kupima, sasa mimi hapo sijaja. Hapo mimi sijaja. Wakati wanaenda kupima nda nagundua kwamba mke wangu ni mwathirika wa HIV. Kwa hiyo sasa hapo mambo yakaharibika kabisa. Ijapokuwa mara ya kwanza hawakuwapa majibu ya haraka, waliwaambia mtarudi. Waliporudi mara ya pili, nafikiri ndo wakamueleza na mke wangu wakakaa naye sasa, huyo binti pamoja na kijana yule, wakawaeleza kwamba inaonekana huyu dada ni mwathirika. Kwa wakaanza kumpa mke wangu miaka hiyo sasa wanatoa zile taratibu mtu wa ukimwi namna anavyopaswa kuishi. Kumbuka mke wangu wazazi bado ni ni wa dini nyingine na ametoka kule, sasa ameamua kuokoka kuja kanisani. Kwa hiyo akajisikia vibaya sana. Na hapo akikusimulia yeye mwenyewe ndo akaanza kuugua magonjwa hayo yote.
Ile hofu.
Kwa hiyo yule kijana wakakubaliana na rafiki yangu Justine kwamba wamuombe Mungu, alafu angalie kama Mungu atamponya. Akimponya ataendelea na uchumba, lakini asipopona basi atamruhusu aoe. Nafikiri ndani ya moyo wake alishapanga tu akatafute mtu mwingine. Kwa hiyo waliendelea kuomba, na baada ya miezi kama mitatu wakakutana, wakaenda wakapima, bado ukimwi uko pale pale. Kwa hiyo akamuaga sasa mwenzake kwamba sasa mimi hapa basi. Kwa hiyo akachumbia mwingine akaoa. Na ilikuwa changamoto kwa
Akaoa wakati hapo bado wewe hujatokea.
wakati sasa anaoa, ile harusi mimi nilipata kuihudhuria, nilikuwa mgeni. Kwa hiyo ile harusi mimi niliiona, lakini singeweza kutambua kwamba kuna changamoto imeshatokea huko nyuma, kwa sababu yule kijana alikuwa anaimba kwaya na mke wangu alikuwa anaimba kwaya hiyo hiyo. Kwa hiyo walikuwa wanakwaya kwenye kwaya moja ambayo inaitwa Calvary, kwaya Calvary pale, ambayo ni kwaya kubwa ya mwanzo. Na mke wangu alikuwa na solo sasa hizo nyimbo kwenye harusi. Mke wangu ndiye alikuwa anaimba, ana solo, ni solist kwenye. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona anaimba kwenye harusi ambayo yeye alitakiwa
Au ni yeye.
awe ni yeye. Akisemaga yeye hapo ni panakuwa pazuri sana, kwa sababu kwenye send off sasa mke wangu anasema alikuwa akachaguliwa nyimbo anazopaswa kusolo. Kwa hiyo akiwa kwenye send off anasema alikuwa anaimba wimbo mmoja na ukumbuka kidogo, ka kipande kidogo kalikuwa kanaimba, anasema sehemu aliyokuwa anaimbia alikuwa anasema, amani moyoni mwangu imejaa, sina shaka kamwe, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yunami moyoni mwangu daima. Sasa akiimba hivyo anasema sio kwamba ndani yangu kulikuwa na amani, nilikuwa na uchungu mkubwa sana. Lakini anasema nikaangalia mapambo yalivyopamba. Yule bwana alikuwa anaitwa Justini, akampata mwanamke aliyekuwa anaitwa Jacqueline. Hawa wote wanapatikana. Anaitwa Jacqueline. Kwa hiyo anasema akasikia hasira ya Roho Mtakatifu. Yeye akatamka maneno ambayo hakujua yeye mwenyewe kwa sababu ya maumivu alionayo. Akasema, Yesu, umempatia Justini J mwenzake, ninaamini iko siku utanipatia E mwenzangu. Sasa yeye anaitwa Esther. Kumbuka mimi sasa naitwa Erasto. Akitamka hayo maneno mimi anijui, lakini utaweza kushangaa kwamba Mungu aliweza kufanya jambo la namna hiyo. Kwa kifupi niseme, huyo ndo mke wangu leo, na tuna watoto na hana ukimwi. Ukimwi uliyeyuka mbele ya jina la Yesu. Ukiipata damu ya Yesu inasafisha kwelikweli. Kwa leo tunamtumikia Mungu kwa furaha. Tukiongea haya kuna watu wanaotuangalia wanasema inawezekana kabisa bado wana ukimwi. Nikiongea hapo, ndugu mtangazaji, ni story ndefu sana. Lakini ninachotaka kusema kwa kifupi ni kwamba mke wangu aliponywa HIV.
Au ilikuwaje?
Taarifa zake sikuwa nazo, ningekuwa nazo nisingemfuata. Mimi nilimchumbia nikiwa najua ni mtu fresh, ana changamoto ya HIV.
Ukamchumbia kama ana ukimwi au
Yeye anajua na ukimwi. Sasa iko hivi, wakati yeye anaendelea, ninamfuata. Kumbuka wakati huo walikuwa kwenye malezi ya mchungaji msaidizi. Huyo mchungaji sasa hivi yuko pale Mwanza, anaitwa Valentine Mbuke. Ndiye alikuwa mlezi wao, mchungaji msaidizi. Kwa hiyo wakati hizi taarifa zinakuja ofisini sasa kwa mchungaji mlezi wa vijana kwamba wamekuta wana hiyo changamoto, mchungaji akalimaliza pale ofisini. Akasema ninaomba kila mmoja akae kimya, Lakini akawa anamtia moyo Esther, anamwambia mimi ninaamini Mungu atakuponya kwa sababu yeye anaponya magonjwa yote. Na kati ya kutiwa moyo huko akapata sasa maneno ambayo yalimsaidia kwenye Biblia. Ukifungua kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, Biblia inasema akawaambia, utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote. Sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa kati ya maneno ambayo mke wangu alisimamia akiwa msichana, akiwa ni mwathirika, alisimamia hayo maneno, na hayo maneno yalifanyika halisi. Kwa wakati akiwa naomba hivyo, mimi ndo ninatokea, ninaitwa Erasto na nimetoka mbali sana, mkoa wa Kagera kuja Arusha. Sasa ninapomchumbia mimi ninaona huyu dada, kwa sababu kilichonivutia sasa nimchumbie. Niliona dada ambaye sikuona maigizo. Unajua kipindi unataka kuoa, wadada wengi wana maigizo. Yani kuna mtu anaigiza ni mzuri, ana heshima, lakini ukimfuatilia unakuta kila anachokisema si cha anachokiishi. Lakini huyu nilipokuwa naingia kanisani ni asubuhi, nilikuwa naweza kumkuta ametandika kanga, anaomba madhabahuni, na unagundua kabisa hii asubuhi hakuna mtu ambaye atakuwa anategwa. Unaelewa kabisa huyu anatafuta kitu kutoka kwa Mungu. Lakini ukiingia kwenye huduma hizi za idara na nini, kila mahali unamkuta. Kulikuwa na timu ya injili mjini na vijijini, yumo. Kwa hiyo nikawa ninaangalia maeneo hayo yote, nikagundua kwamba huyu dada atakuwa na kitu cha Mungu ndani yake. Kwa hiyo mimi nilivutiwa na tabia na nikasikia kumpenda, kwa sababu sikuona mwingine aliyekuwa na tabia hiyo ya utumishi wa namna hiyo. Kwa hiyo sasa yeye alikuwa ni kama ana imani ndani yake kwamba huyu Mungu anaponya, na Mungu akiniponya lazima nitaolewa. Alikuwa nalo ndani yeye mwenyewe. Anajua ni mwathirika, lakini anajua kabisa kwamba Yesu ataniponya. Ukiongea naye utasikia namna ambavyo anathibitisha maneno hayo. Kwa hiyo akaamua. Kipindi kile walikuwa wanashauriwa watu wa ukimwi kula zaidi, kunywa juisi zaidi, kula matunda zaidi, kula mboga za majani zaidi. Lakini kwa kadiri walivyokuwa namwambia yeye ndivyo alikuwa anazidisha maombi. Alikuwa fati kile ambacho anaelekezwa. Na Mungu akamsaidia. Sisi tuliokuwa tunamtazama tunaona kwa kweli anaendelea. Yani nilikuwa naona ngozi yake mimi sioni kama ina shida yoyote, lakini kumbe alikuwa anapitia changamoto nyingi za magonjwa, lakini akaendelea kumwamini Mungu kwamba Mungu atamsaidia. Kwa hiyo mimi kama ningejua kwamba ana ukimwi nisingemfuata, kwa sababu nilikuwa sina historia ya kujua kwamba kuna mtu fulani alikuwa na ukimwi akapona. Kwa nisingemfuata mimi. Lakini kilichonipa shida, uchumba wetu ulitusumbua sana, kwa sababu unajua kila nilipo nikafika mahali nikasema sasa nimfuate nimueleze. Kwa nikamtafuta, tukakaa mahali nikamueleza hitaji langu la kumuoa. Akuonyesha kwamba amekataa ama amepuuza yale maneno, lakini hakukubali, kwa sababu ilikuwepo siri ndani kwamba nikimkubalia huyu na mimi ni mwathirika, sijapona.
Yeye alikuwa na siri.
Kwa akaniambia tuendelee kumuomba Mungu. Nikaona amekaa kimya sana, lakini baadaye tena nikamuitisha tena mara ya pili. Tulivyokaa akaniambia siku hiyo, akasema kuna jambo ambalo Mungu asiponitendea siwezi kuolewa.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.